Ya udiwani viti maalum, kina mama halmashauri ya mji wa Tarime, naomba mnitume mtoto wenu nikatumike kwa ajili ya kuwasemea kero zenu. Asanteni sana. Namba yangu ni namba 3, naomba kura zenu za ndio.
Wa tarafa ya Inchage. Mimi natoka Inchage, kata ya Sabasaba, Tarime mjini. Kwa heshima zote, najua kwenye mvua tulikuwa wote, wakati mvua inanyesha tuko pamoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Uchaguzi wetu wa leo lazima uwe wa huru na haki kabisa. Hatuhitaji kuchafuka tena wilaya ya Tarime, hatuhitaji kabisa. Ndio maana leo hata mwenyekiti wa mkoa kakaa katulia. Tuna mwenyekiti jembe na tunajua UWT ya Mama Nancy ni UWT ya mfano. Ndio maana mnaona leo hakuna mtu anazagaa kwenye miti nje, si mmeona? Tunajitambua, mwenyekiti anajitambua. Kwa hiyo twendeni tufanye uchaguzi wa haki, asitokee hata mmoja akalalamika kitu chochote. Tunachohitaji kila mtu atavuna alicho. Lakini niwaombe sana, niwaombe sana, sisi wanawake tunajijua, si ndio? Twendeni tuchague madiwani wazuri, madiwani ambao watawawakilisha serikalini kama wakina mama nyie, madiwani ambao watajua misingi yao. Msilete madiwani ambao wanafika halmashauri kazi yao ni kupiga meza. Twendeni mkafanye kitu cha maana. Ninawaamini, najua leo mnaenda kuleta madiwani wa haki na kweli, na madiwani ambao mtakaoleta leo ni madiwani haswa, si ndio? Si tumekuwemo tunaona. Kwa kweli niwaombe sana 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 sana, twendeni tukafanye kitu cha msingi. Tunavyoenda kufanya kitu cha msingi, na huku tunawaza kula za Mama Samia, wakina mama lazima tukazitafute kwa nguvu. Tumhakikishie Mama Samia na mwenyekiti wetu wa UWT Mama Chatanda ajue nina wanawake kule chini Tarime wamefanya kitu cha maana. Na waomba Tarime kura zetu ndio zikawe za mfano. Watu wote wanajijua kwamba wilaya yangu, mkoa wangu, lakini Mama Nancy tukuhakikishie Tarime tutakuwa mfano na tutakuonyeshea mfano. Kazi tunayoenda kuifanya ni kazi ambayo imetukuka. Mama Samia akae kwa kutulia, ataona tu Tarime tutafanya kitu gani.
Kisha wilayani Tarime tukiwa wazima wa afya njema, tumekuja leo kwa ajili ya kazi moja tu, kusimamia uchaguzi wa udiwani viti maalum kupitia wanawake CCM oye. Tunaomba ushirikiano wenu wa hali na mali. Mimi nimekuja kutoka mkoani, ni msaidizi wa katibu wetu wa CCM wa wilaya ya Rorya ambaye ni msimamizi mkuu wa uchaguzi huu CCM oye. Lakini tunaomba mkurugenzi wetu wa uchaguzi wa ngazi ya wilaya hii, tunaomba mambo mawili matatu kabla mkurugenzi msimamizi hajasimama kutoa maelekezo jinsi gani tunapiga kura. Jambo la kwanza, tunataka kuwaona wale watu ambao umetuwekea wasaidizi wa kuhesabu kura. Timu ile nzima ije hapa mbele ijitambulishe na wewe ututambulishe kwao. Mara ya pili, tunaomba jambo la pili, tuonyeshe mahali tunakopiga sisi kura. Wajumbe hao wanapopigia kura ni wapi, utuelekeze.
Naomba mnisikilize. Nataka nitumie muda mchache sana usiozidi dakika 3 kujieleza ili mnielewe ninachotaka tufanye. Na baada ya hapo tutaingia kwenye zoezi zima la upigaji wa kura. Mwenyekiti, ili uchaguzi ufanyike mambo kadhaa yanatakiwa yawe yamekamilika. Moja, wawepo wagombea. Wagombea wapo ama hawapo? La pili, wawepo wapiga kura, wapo ama hawapo? La tatu, ziwepo karatasi za kupigia kura, zipo hazipo?
Zipo.
Nne, wasimamizi wa uchaguzi wapo hawapo?
Wapo.
Mwisho, akidi ya wapiga kura lazima izidi nusu. Kwa akidi tulionayo ni zaidi ya nusu. Kwa hiyo mkutano wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni halali.
Tutakuwa tunatoa taarifa ya wajumbe kadri ambavyo wanaongezeka ili tuende na takwimu sahihi, wagombea wetu wawe na takwimu sahihi. Baada ya maelezo hayo ya utangulizi, utaratibu ufuatao utatumika. Naambiwa hapa mna tarafa ngapi? Ziko 4, kule vijijini na hapa mjini. Hilo la kwanza. Kila pili, wagombea wetu wako 40. Sasa kwa mujibu wa kanuni, kila mgombea anatakiwa ajieleze kwa muda usiozidi dakika 3.
Kwamba mwenyekiti wa mkutano huu ni mwenyekiti wa wilaya ya Tarime, Neema Charles. Chochote kitakachoharibika kitakuhusu. Tunategemea utuongoze vizuri. Lakini wagombea wote kwa mmoja wenu mmepitia tanuru la moto, na ndio maana leo mnaitwa wagombea. Wote mnafaa na wote ni wazuri, isipokuwa nafasi ni chache. Mtakapochaguliwa, nendeni mkatumikie wanawake kwenye halmashauri. Wasemeni wanawake, wasemeni watoto, wasemeni na wale wenye mahitaji maalum ndani ya halmashauri. Hatuhitaji magumu katika halmashauri.